Wacha Wanandi wachukue kila kitu. Wacha Wanandi wachukue kila kitu Kenya. Wacha Wanandi wachukue. Wacha Wanandi wachukue. Wacha Wanandi. Wacha Wanandi waniue. Wacha Wanandi. Wacha na mimi. Wacha Wanandi wachukue kila kitu Kenya. Wacha wachukue kila kitu. Wanandi wametuua. Wacha wachukue kila kitu. Hata mabibi zetu wachukue. Hata watoto wetu wachukue.
ODM ama broad based iko hapa kuhonga wapigaji kura. Nimetoka Mjanaheri, nimesumbuana na gavana mpaka gavana akatoroka akiwa anahongana. Nikakuja Gongoni, nikaja nikafukuza wakihongana. Nikapigiwa simu, huyu sijui ni blood fucking Tungule huyu ako hapa.
Lugha sanifu tu. Lugha
Wanasema one of the cars.
Mtu alikuwa anapiga hapa tumandazi akakimbia.
Utangoja. Unajua sasa hii ni strategy.
Excuse us, mheshimiwa. No.
You cannot wear party colors. Mtu amevaa kala ya chama. Mimi ndio chama wa DP. Huyu anakuja kama nani?
Hapana.
Hata huku na sheria ingine kwa hapo nyuma. Kenya kuna sheria ya sheria ni msimamo. Sheria ya msimamo ya kwenda mbele na nyuma. Sheria ya msimamo ya kwenda mbele na nyuma. Sheria ya msimamo inakata mbele na nyuma. Sheria ya msimamo inakata mbele na nyuma. Kuja.
Well, this
Assassination attempt on Mheshimiwa here and his wife. They had to escape their residence where they were for pikipiki. And we've just come from Webuye District Hospital, Sub-County Hospital. I would invite you to go there and look at the injuries. There are those who have been stabbed in their stomachs. There are those whose intestines are out. We've just come from theater. They are being operated upon. And the leader of these goons has actually been Nabii Nabwera, Stanley Livondo, who has been known for violence in Lang'ata and other areas of Nairobi. That violence has been brought to Webuye. Some of the thugs that have been brought here came from Lakisama, from Ruaraka, from Kariobangi and Kibra. Some of Livondo's supporters. They've come here to attack very peaceful Luhyas who are preparing to vote in their next member of parliament to replace Malulu Injendi. And we want to tell the IG of police, the police are being used as a tool of violence against citizens of Kenya. And they are working in cahoots with known goons. When they attacked the hotel, the goons came in first to charge. Then they were unable to open the gate. The Land Cruiser of Matete Police Station with armed police officers were the ones who broke the gate to access Mheshimiwa. So Mheshimiwa had to escape on a motorbike. All his vehicles have been damaged, the people have been injured, and we want to tell IEBC that this candidate of UDA, Bwana Ndakwa, should be disqualified. To go to the extent of actually wanting to harm his opponent, who is the people's choice, cannot be left unchallenged. So we've just come from hospital and we want to say that apart from the violence we have seen today, the voter bribery, which are actually grounds for disqualification of this candidate, we want to see action taken.